Karibuni wa ndugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku. Tuko tariki 27 ya mwezi wa 12 kwenye kijiji cha Kilembwe, ni mji mkuu wa sekta ya Lulenge. Hapo ni kanisa kubwa la Katoliki. Tunakuja kuwahamasisha wa vijana. Upande huu ni njia kwenda Burega na upande huu wa pili ni njia ya kwenda Salamabila, yani hapo unaingia province ingine. Na hapo Kilembwe inakaa makabila mbalimbali, Wabuyu, Wabembe, Wanyindu, Bamushi, Wafuliro na kabila mbalimbali zinakaa hapa. Baada ya kusikia habari ya kwamba hawa Watusi M23 AFC ya Corneille Nangaa na makundi mbalimbali ya Nguminyo walituma wa vijana Bamushi ili waje kutoka njia ya Urega na nafasi zingine, ili waje kuchukua akili za watu na kujaribu kukorompre wazalendo na kujaribu kuonesha kwamba ni wao wanakuwa na muongozi mzuri wa serikali. Yani wanaonesha ubaguzi na kutafuta kuingia kwa Wabuyu, kusema kwamba Wabembe wanawaonea, hamuna uhuru, wanawachukua udongo, mambo kama haya. Baada ya sisi kupata hiyo habari, basi ndugu Amisi Mwanuke alijitoa kama vile mtoto wa Fizi na kuja kufanya vikao mbalimbali kuonesha kwamba hizo ni mbinu za Mnyarwanda. Wenye udongo ni Wabuyu, wenye udongo ni Wabembe, sio Watusi, sio Wanyarwanda. Sababu ya hiyo na kueleza kwamba adui ana mbinu mbaya sana kuhusu kukorompre watu mbalimbali na kujaribu kuonesha ubaguzi wa kama makabila ili wao wapate kupenya. Tunashukuru sana wazalendo ambao wako tayari kabisa bega kwa bega, tano kwa tano, ili kusimamisha adui asipate njia yoyote, sababu ni upande huu ambao Wanyarwanda wanaweza fikia. Sasa upande wa Salamabila kulienda vile vile bamushi wengine au ndugu wa Nyabunga ambao wanakuwa wanabeba mizigo, wanatembea na pesa ili wapate kujaribu. Tulisikia hata wazalendo mbalimbali wengine walishika bashofer kwa ajili ya kutembeza hizo pesa za hawa wa M23. Alafu kumechukuliwa azimio kubwa, anayezungumza maneno kama haya basi ataenda ona Abrahamu, ataenda ona Bwana wetu Yesu Kristo haraka sana. Sio maneno ya kusambisha, hapana. Na kuhamasisha raia wa Kilembwe, wa Lulenge wapate kusimama kwa kufuatilia kabisa kinaganaga. Anayekuja na maneno kama haya ni sherti kumzungumzia, kwenda kuzungumza kwa wazalendo ili wapate kumshika na apate kuaga dunia kwa haraka. Basi tunashukuru sana kwa wandugu ambao walitusapoti kwa safari hii, wandugu wa Iyenga Msawio to Amsao 2 ambao wanaendelea kabisa kujitoa kwa ajili ya uzalendo. Kwa hiyo tunafunga safari yetu na kurudi haraka sana Baraka, na tupate kwenda vile vile Makobola, mahali ambapo mtatuona na maimage, mavideo ambao tutafanya vipindi vizuri vizuri. Habari tulizo nazo ni kwamba upande wa milima ile Tuwe, baada ya sisi kuchukua Tuwe hapo jana tulichukua kabisa bila lumbili na tunaanza fikiria kuingia Mikenge. Shukrani sana wandugu, Kilembwe ni mzuri. Hewa ilikuwa ikitikisika, watu wengine walianza jaribu wafanye nini, lakini watu wa Kilembwe hawakukimbia, walibaki pale wakisubiri yale ambayo yanaweza kutokea. Tunaona hewa ni mzuri, soko, kila kitu kinaendelea vizuri. Mtaona video zetu zingine tukizunguka kwenye miji, kwenye soko na sehemu mbalimbali. Tunashukuru sana na kusema tuko pamoja wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, na tumerudi Baraka. Asante.